Sawa.
Sasa tuna nyama tika.
Tika!
Bwana wewe, nyama tika hiyo baba.
Mwaga maji.
Nyama bwana wewe, leo siku bwana, leo gazeti ya moto, chumvi na ndimu wa moto, King Mende naye wa moto.
Mwaga
Tuanzie juu.
Yaani sijui tunaanzia wapi hapa.
mama. Wewe anzia pale pale walipo
Tuanzie tukabie juu leo.
Tuanzie juu, tuanzie juu, tuanzie juu, tuanzie juu.
Chadema washatoka.
Ngoja
Tukabie juu.
Juu.
tukabie juu. Ngoja tukabie.
Tusitoke.
Jamvi la habari.
Tunakabia juu, tunakabia juu, tunakabia juu, tunakabia juu.
Taratibu bwana, taratibu mzee wangu bwana.
Mpaka kipa katoka.
Jendaeka hilo.
Bwana wewe taratibu bwana.
Tuko hapo kati.
Kipa katoka hiyo. Jamvi la habari linaandika CCM YAKERWA wanasiasa kukamatwa.
Na bwana.
Dr. Nchimbi amtaka waziri wa mambo ya ndani pamoja na polisi waache wanasiasa wajadiliane kisiasa. Aliyeshauri kukamatwa vigogo Chadema lawamani ni kama amewapa kiki katika mkutano ambao jamii wala haikuwa ikijua kinachoendelea, ukiondoa baadhi ya wanachama wao wa vijana. Taasisi mbalimbali za kemea wamo TLS, TEF na MESIRA. Ni urudishwaji nyuma wa kasi na dhamira njema ya maridhiano ya Rais Dr. Samia anayeheshimika kama mama wa demokrasia kupitia R4.
Kiko wapi?
Nimeongea jana, nimeongea, nimesema jana.
Kiko wapi?
Tafsiri, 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 tafsiri.
Kiko wapi? Na leo yani kama vile umevaa gwanda la Chadema ujue. Lakini kumbe kiko wapi?
Nimeongea hapa, tumesema. Jamani, hizi R4 mbona mnasahau? Au English?
Na ungetusikiliza wazee wa minyama jana.
Tuambie.
Ilikuwa mapema tu.
Tumesema. Jamani, vipi?
Tumezungumza hapa.
Kwa sababu walivyoacha kutusikiliza sisi mpaka amekuja kusema Dr.
Mbona kinyume?
Nchimbi, maana yake inaweza ikaonekana pia, alimaanisha inaweza ikaonekana kwamba mmetengeneza tatizo ili muonekane mmelitatua.
Nchimbi.
Kiko wapi?
Mpaka Nchimbi kasema.
Mpaka Nchimbi kasema. Maana wazee wa minyama asubuhi wamesema. Nchimbi sasa ndio kaja kusema, jamani, wacheni wanasiasa wafanye siasa.
Tena kabla ya Nchimbi alianza kuongea Dr. nani?
Dr.
Mwigulu.
Mguru.
Mchana tu Mwigulu.
Kuna sehemu aliongea.
Alikuwa anaongea na maaskofu Mwigulu.
Akasemaje kuhusu wao?
Akasema bwana, jamani, sisi rais wetu mambo haya anasimamia R4. Kwa hiyo jamani sisi ya mambo yani yeye tatizo lake Mwigulu hakutaka kuonekana kama anaigonga moja kwa moja. Lakini kagonga.
Kwa hiyo
Mwigulu alikalia R4.
kwa hiyo nataka kuniambia, yani kwa maneno mengine, kwa hiyo kwa maneno mengine
Mchana Mwigulu kawai mapema.
Ndio.
polisi wamezisigina R4 za mheshimiwa.
Sasa wewe unataka kufunika mambo hapo. Mimi ninachohitaji kujua aliye sigina ni nani?
Ni nani? Ndio hii hapa nasema aliyeshauri kukamatwa kwa vigogo Chadema lawamani ni kama amewapa kiki katika mkutano ambao jamii wala haikuwa ikijua kinachoendelea.
Ndio. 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 Kabisa.
Kama kuna mtu aliwashauri polisi, jamani kamateni hao, zuieni hao, huyu amewaingiza chaka.
Ndio. Kawa tena chaka kweli kweli.
Tena kawatia chaka kweli kweli.
Ndio ninasema tunataka
Yaani sio kitoto.
Yaani mimi nasema vipi?
tumjue.
Polisi katika hili mmebeba lawama kweli kweli.
Yaani wanalo.
Tunataka tumjue.
Alafu huyo alioingiza chaka yeye kimya. Wala asikiki.
Yaani hayupo.
Ili mnalibeba wenyewe sasa.
Ila na RPC na kamati RPC, RC,
Analo
Ndio hao tunaanza nao.
kamati zima ya ulinzi na usalama.
Sasa hao watutajie.
wote. Lakini unajua kwa kabla alitoka nani mkuu wa operation wa jeshi la polisi, kaka yetu nani yule, kaka yetu nani ni Haji ni nani kaka yetu akasema, unajua tangazo lake la kwanza lilikuwa ni yeye kwamba wanazuia, alitoka yeye kwanza kabla mkuu wa
Mmefikiaje fikia vipi? Akasemaje? Mimi sikumsikia.
Sasa weze alizuiwa kwa mujibu wa matakwa yake.
operation.
Lazima kutakuwa kuna kamati kilikaa.
Kwa sababu sio yeye, inawezekana na yeye alipata maelekezo.
Ama kamati yao ya mkoa imekaa ikaja na hiyo ajenda kama bwana maamuzi hapa ama tusigine ara za Mheshimiwa Rais.
Alafu tuzisikilizie watasemaje tu.
Aidha katika mtindo huu atuambii kitu wala nini.
Sisi tuzisigine hizi R nne.
Kwa nini?
Kwani nini?
Kwa nini?
Kwani kuna shida gani?
Kwani haya
Sasa nini labda?
wakaichukua R ya kwanza. Haya, reconciliation.
Ngoja, zipo hapa, zipo zote hapa.
Kurasa za magazeti.